Na wana magoli 9. Ipi siri ya Simba? Lakini pia Simba hii imebadilika wapi? Godlisten Muro atatujibu swali hilo, lakini kabla tujaungana na Godlisten Muro, lazima tuwashukuru wale ambao wanatupa nguvu ya sisi kuweza kukutana na wewe mtazamaji, nao si wengine ni Jaba Air Solution International Trade. Hao ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Kama na wewe miongoni mwa wale ambao unataka kuagiza mzigo kwa njia ya ndege, basi wasiliana nao Jaba Air Solution. Chukua namba ambayo unaiona hapo chini ili nawe uwe miongoni wale ambao wanafaidika na Jaba Air Solution International Trade. Brother Godlisten Muro, upo vizuri?
Niambie Yusuf. Ah, Mungu ni mkubwa, tuko vizuri. Naona umeamua kupiga assignment ya kibabe.
Yes.
Na by the way jibu ninalo, linatoka kwenye familia yangu mwenyewe.
Sahihi.
Kwa hiyo tuwasubirie watasema kitu gani.
Yeah, wataandika nini pale kwenye comment?
Ungewapa kodi ngumu, tungesema da at least, lakini hiyo kodi mbona nyepesi kabisa.
Nyepesi sana.
Shabiki, mchezaji, rais,
Jina lake, uwanja ndio umepewa.
alafu end of the time inasadikika pia ardhi ambayo uwanja ulijengwa alihusika namna moja ama nyingine kwa mchango wake wa moja kwa moja kudeliver kwa ajili ya timu X kuweza kujenga uwanja wao ambao hivi karibuni umefanyiwa mabadiliko makubwa na una ile kitu inaitwa retracted roof, unafunga juu pale.
Okay. Yes. Yes.
Viko vingi sasa watajua wenyewe.
Tutajua wenyewe.
Niambie mzee wangu.
Yes, tumeshuhudia mchezo wa Azam dhidi ya Simba visiwani Zanzibar, na Simba amepata ushindi wa magoli 2-0.
Naam.
Awali tulikuwa tunasema kwamba Simba amekutana na Fountain Gate ambao maneno alizuka, oh, kuna wachezaji hawajaruhusiwa kucheza na kadhalika, akapata ushindi. Lakini Simba hao wakaja wakacheza mchezo wao mwingine, na mchezo wao wa pili alicheza na Tabora na Fountain Gate, na mambo yakawa yale yale tu, akacheza na timu dhaifu na kadhalika.
Wa kwanza walianza na Tabora, wa pili wacheza na Fountain Gate.
Leo amecheza na Azam, amepata ushindi, watu ndio wanaona kwamba yes, Simba sasa imejipata. Tunataka kujua ni maeneo gani ambayo Simba amebadilika, kama siri ipo wapi Simba hii ya kocha David Fadlu?
Yes, nafikiri umeunganisha michezo hasa ya ligi kuu.
Yes.
Yes, lakini ukiweka na mashindano mengine yote kuanzia wakati wa Simba Day, Ngao, pamoja na michezo hii ya ligi kuu mitatu plus ya shirikisho miwili, bila kusahau wa kirafiki dhidi ya Al Hilal unakuwa mmoja, inakuwa ni michezo 9 hiyo.
Yeah.
Ameruhusu bao katika michezo mitatu tu so far.
Yeah.
Ameruhusu bao dhidi ya Young Africans kwenye mchezo wa Ngao nusu fainali ya kwanza, lakini ameruhusu bao dhidi ya Al Hilal kwenye mchezo wa kirafiki walimaliza 1-1.
Yes. Yes.
Ameruhusu bao dhidi ya wale Al Ahli Tripoli, bao la mapema kabisa la Christopher Mabululu, japo walishinda.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona madaraja ya timu ambazo Simba ameruhusu bao yanazungumzika.
Yes.
Ahli ni mwana hatua ya makundi misimu nenda rudi. Leo anakwenda hatua ya makundi ni karibia msimu wa 6 mfululizo.
Okay.
Hajawahi kukosa.
Yeah.
El Merreikh ambao ni swaiba wake Al Hilal alikuwa anakwenda hatua makundi, mtu aliyekuja kumstopisha alikuwa Young Africans msimu uliopita.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo kwa daraja la Al Hilal alinaga mjadala, ni daraja kubwa kwa soka la Afrika, japo hawajawahi kuchukua ubingwa wa Afrika, lakini ni wana makundi miaka nenda rudi.
Yes.
Daraja la Young Africans misimu hii mitatu minne si daraja la kusema mnaweka tena mada kuizungumzia, mtakuwa mnapoteza bando la watazamaji bure.
Yeah. Sahihi.
Lakini daraja la Al Ahli Tripoli si daraja dogo.
Yes.
Ahli Tripoli na Al Ittihad ndio Simba na Yanga kwa upande wa soka la Libya.
Yeah.
Ahli Tripoli ndo ana makombe 13 ya ligi, nyuma ya mwenye rekodi makombe 19 Al Ittihad.
Yes.
Kwa hiyo unaongelea ni timu ambazo mezani zinazungumzika, kwa nini zilipata walao bao moja dhidi ya Simba, na kweli kila mmoja alipata bao hili pekee.
Yeah. Ya Simba. Moja. Yes.
Kwa hiyo unaweza ukaona ufanisi wa moja kwa moja wa kile wanachokitekeleza wachezaji wa Simba kutokana na maelekezo kuanzia uwanja wa mazoezi, game plan ya mwalimu kwa maana ule mpango kazi, lakini kwa namna gani wanaishi nao.
Yes.
Unaweza ukaishi na mpango kazi wa mwalimu kama una vitu vitatu vya muhimu. Namba moja, kama una nishati ya kutosha ndani ya kiwanja utatekeleza mambo ya muhimu sana ya kimaelekezo ya mwalimu.
Yeah.
Lakini namba mbili, kama utakuwa na ile game intelligence, yani nasema uwezo mkubwa wa kiakili wa kutafsiri Mbinu ndani ya kiwanja na mchezo unavyoenenda. Lakini namba tatu ni tunasema mental toughness, kwa maana ukomavu wa kiakili. Unaweza ukapanga mtekeleze majukumu yenu, lakini ikafika dakika ya 70 mkakutana na kitu ambacho kikavuruga saikolojia yenu. Je, ukomavu wenu wa kiakili, ile mental toughness iko vipi kiasi cha kusababisha muendelee kuishi kwenye mpango mpaka dakika ya 90? Hayo mambo matatu ukiyakosa, tunasema kila siku tutakuwa tunakuona wapi panapovuja kiurahisi. Sasa kwa Simba imekuwa ngumu kuona hivyo kwa sababu timu kwa sasa tunasema duniani timu zinajilinda katika mfumo wa kitimu. Siku hizi hatusemi timu ikiwa haijaruhusu mabao ama ikiwa ina defense nzuri, huwa hatukimbilii kusema safu ya ulinzi ni nzuri. Tunasema system ya timu ya kujilinda ndiyo bora. Na system anaitengeneza nani? Anaitengeneza mwalimu. System anatengeneza nani? Anaitengeneza benchi la ufundi kwa ujumla wake kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo hichi kinachotokea kwa Simba kinaweza kikawa hakitupi nafasi ya moja kwa moja kupiga muhuri kwamba watakuwa hivi mpaka mwisho wa msimu. Tunasema kadri ambavyo wataendelea kuwa bora kwenye eneo la fitness yao, utimamu wa kimwili, kiwango cha nguvu na nishati ambayo kinaendelea kupatikana kila siku, ndiyo karata pekee ambayo tunaweza tukaicheza tukasema okay, labda watamaliza hivi msimu mzima. Lakini kwa mchezo kama huu wa leo Katara, unasema Azam ni miongoni mwa timu ambazo zingeingia kwenye kundi la timu ambazo zimefunga bao moja moja dhidi ya Simba, kundi la Yanga, Al Hilal Omdurman, Al Ahli Tripoli, bado tusingeshangaa kwa sababu ya aina ya material zilizopo Azam. Unapokuwa na mfungaji bora namba 2 kwenye ligi kuu msimu wa 23-24, Faisal Salum Feitoto, hauna doubt kusema kwamba ni miongoni mwa wachezaji bora ndani ya kikosi cha Azam. Ameshapika mabao nafikiri matatu mpaka sasa hivi kwenye ligi. Ameshahusika kwenye tunasema ile setup ya team kuelekea juu kwa mpinzani ambayo ina madhara moja kwa moja mara nyingi katika mchezo dhidi ya JKT, katika mchezo dhidi ya KMC, katika mchezo dhidi ya Coastal, katika mchezo dhidi ya Pamba. Amini ya Pamba hakucheza kama unakumbuka, alikuwa ametoka kwenye majukumu ya national team. Kwa hiyo unaweza ukaona moja kwa moja unapomgusa huyo uguse na ambao wako kwenye form katika msimu huu tangu umeanza. Idi Nado ambaye alifunga dhidi ya KMC, Saduni ambaye alifunga dhidi ya KMC na Coastal. Kwa hiyo unagundua kuna surprise nyingine ambayo imeibuka. Achana na kina Lusajo Mwaikenda ambao wamekuwa wakioverlap na kufanya hatari kwa mpinzani. Kwa hiyo sio timu mchekea kiwango hicho. Ndio timu iliyomnyima Simba kucheza Champions League msimu huu kwa idadi tu ya magoli. Kwa hiyo ni timu ambayo ina uwezo wa kufunga kadri inavyoweza. Lakini unapokutana na system ya kujilinda bora ambayo Fadlu ameitengeneza, inayotaka wachezaji wote 10 uwanjani na sometimes 9 kucheza nyuma ya mpira katika kiwango cha ufanisi, kutotengeneza nafasi kubwa kwa wapinzani kuweza kuwataka, nafikiri ndicho kitu ambacho anaweza akajivunia Fadlu. Lakini moja ya vitu ambavyo unaweza kusema vinaweza vikawa vimekuja kama kuleta suluhisho la haraka, mimi namtazama moja kwa moja pia katika eneo la kujilinda. Shefono Malone anaweza kuwa anaimarika kwa sababu tayari alishakuwa na Simba msimu uliopita. Lakini namtazama Abdulrazak Hamza ambaye ni kama alikuwa outcast, ni kama mtu hakuwa kwenye maneno ya washabiki, hakuwa kwenye mawazo ya mashabiki wengi. Lakini solution ambayo anaileta pale kwenye matatizo yanayotokana na center backs ama defense tu kwa ujumla ya Simba, unaona analeta njia ya utatuzi ya moja kwa moja. Lakini goalkeeper Musa Kamara ambaye ni kama vile ameshacheza Simba msimu wa 5 wa 6 au labda. Yaani mazoea yake ndani ya kikosi, communication, mawasiliano kati ya yeye na safu yake ya ulinzi. Nafikiri labda kwa sababu timu aliyochezea pia imekuwa haikosekani sana Champions League ya Afrika, labda hii misimu miwili wamekuwa hawako katika ubora mzuri. Na wazungumzia Horoya Athletic Club kutoka Guinea. Kwa hiyo anakuletea ofa ya moja kwa moja, una la credit ambaye kwa fununu zinaonyesha huenda akapatiwa stahiki zake akaachana na Simba. Manula ndo huyo, alitumika muda mrefu sana akiwa nje ya kikosi, amekuja kupatikana mechi ya Al Hilal ghafla tu maisha yakawa vile. Lakini unasema nani sasa yuko tayari kwenye lango ambaye ni mshindani halisi? Ali Salim utasema kila siku wana Simba wanaamini bado haja graduate, yani namaanisha hajafuzu moja kwa moja kwa kufanya wana Simba waamini tunalala usingizi, tunakwenda kuitazama mechi huku tunatafuna korosho na juisi kwamba mechi itakuwa salama. Kwa hiyo unamuona Musa Kamara anakuja, kwa sababu timu ambayo unasema Labda Manula bado hajaipata fitness inayohitajika na benchi la ufundi kurejea kwenye kikosi 100%. Labda Ali Salim kila siku anaonekana ndo anakuwa. Labda bwana nani Hussein Abeli ndo hivyo, akina Feruz ndo namba, hata unaweza ukawaza lini atacheza, unapata moja kwa moja tunasema solution ya golikipa ambaye tunasemaga mara zote golikipa anayekuwa bora ndio mwalimu wa defense iliyokuwa bora. Ndio anatengeneza mazingira ya timu ambayo itacheza kwa ubora kwa muda mrefu sana kwenye kiwanja. Kwa hiyo Fadlu unaweza ukampongeza kwenye eneo hilo, lakini uwajibikaji, kitu ambacho kwa kinakosekana kwa Simba msimu uliopita, wakati mwingine wakiupoteza mpira kwenye eneo la adui, na ukumbuke walikuwa na makocha wawili ambao ni best sana kwenye timu kuwa na commitment. Walianza na Robertinho, mechi alifunga mabao 5 ndio ilimuondosha. Akaingia Benchikha, baadaye akaenda Mgunda akamaliza na timu. Mgunda unaweza usimtazame sana kwenye namna timu inavyojilinda kwa sababu ni muumini wa timu inayocheza na kushambulia.
Boli itembee.
Na yeye boli itembee. Lakini Simba hii kuna uwajibikaji umeongezeka na uona kwa maana ya namna ambavyo wanapopoteza mpira wanavyowajibika as a team kwa grupu lote la timu kuchaji kwa wapinzani. Azam FC leo umeona mali zote ambazo Mustafa Mohamed alikuwa anatamani kuanza kwa Yoro Diaby, Yoro Mamadou Diaby ama kwa Yeison Fuentes, ulikuwa unaona pressing inayotoka kwa Mutale, Leonel Ateba, Jean Charles Ahoua katika nyakati tofauti tofauti pamoja na Kibu. Unaona Kibu mara ngapi amekuja ku track back kutokea nyuma akachaji akaupata mpira ambao alianzisha move mwenyewe. Ni mara ngapi ambazo unaona Leo Kapombe na Shabalala wana overlap? Leo hii ni mara chache. Maana yake nawataka nyie kwa umri wenu na kwa muda mrefu mliotumikia mpira kwenye klabu hii, kama mtakuwa kila siku mnafanya safari za go and return, twende turudi, hii nishati mliokuwa nao kwa sasa itafika muda fulani game itakuwa inawatoa mchezoni. Labda dakika 50 60 mtakuwa ile energy yenu imeshashuka sana. Sasa hivi amewapa majukumu Kapombe na Shabalala. Kama umefuatilia mechi nyingi kuanzia Ahli Tripoli kule pamoja na hapa, mechi ukiangalia hizi za ligi, Shabalala na Kapombe wamepewa majukumu ambao hayawafanyi wavuke sana mstari wa katikati. Swali tutajiuliza kwa nini? Jibu litakuja kuwa ni moja. Tayari mwalimu ameamini wachezaji wanaoitoa timu kuanzia mstari wa katikati kwenda kwa adui wanatosha. Mutale ana uwezo wa kuwa na spidi inayotosha kutoka katikati kwenda kwa adui. Kibu anaweza kuwa na spidi hiyo, Balua, Jean Charles Ahoua. Kwa nini tena nitumie nguvu kubwa ya kina Shabalala? Nitawatumia itakapobidi kama mpinzani anacheza chini sana kwenye eneo lake. Probably fullbacks watasogea tu. Kwa sababu haiwezekani timu ina defend na watu 8 mpaka 9 na iko katika layers mbili, ile mistari miwili karibia na box lake, bado Shabalala na Kapombe wawe huku nyuma. Wanamlinda nani? Probably watakuwa wanalinda hewa ama space ambayo haina maana. Lakini timu ambayo inapishana nayo kama Azam sio timu ya kukapaki basi. Wanaamini Azam akicheza na Yanga, akicheza na Simba ni timu ambayo iko tayari kupishana kwa sababu wana hizo quality, wana ubora wa wachezaji ambao wanataka kupishana. Nado huwezi ukamwambia aje apaki basi. Faisal si mchezaji atataka apaki basi. Una Jibisila anakuja anapaki basi kivipi? Hana material hizo. Kwa hiyo utaona Simba nyakati hizo ndio wanakuja kuonyesha walau mgawanyo wa kimajukumu umefanikiwa kutunza nishati ya kina Kapombe, kina Shabalala ambao msimu uliopita kwa majukumu ambayo walikuwa wamezoea kuyafanya kucheza kama wing backs, wana attack na wakati huo wana defend. Kuna nyakati ulikuwa unaona nishati yao ikipungua, wakati wanarejea wanakutana na wapinzani wameshaandaa counter attack, hatua 5 6 tayari mpinzani yuko katika box lako, wakati wao ndo wanaendelea kujog kuelekea kwenye box. Wanakuta madhara yalikuwa makubwa. Kwa hiyo nafikiri Fadlu amegundua nahitaji uzoefu wa kina Kapombe, nahitaji uzoefu wa kina Ngoma, ila sitaki wakimbie distance kubwa, kwa sababu kuna eneo nitawapa watu wengine wenye miguu michanga, wenye fresh legs. Hawa unaongelea kina Ahoua, kina Mutale na kadhalika, kina Ateba, vijana wadogo. Kimbieni sana kwenye hafu ya mpinzani. Hawa vijana ambao wametumika muda mrefu, tusiwaite wameenda age kwa sababu hujui umri wao uhalisia, lakini fitness ndio kitu cha muhimu. Sababu tunasema wakati unamzungumzia mchezaji ana umri mkubwa, sio justification, sio kuthibitisha kwamba yeye amechoka kiwanjani. Umri ni namba moja, lakini fitness ni jambo lingine. Mchezaji anaweza kuwa na miaka 35 ila ana fitness kuliko mchezaji wa miaka 25. Unafikiri mwalimu anaenda na nani?
Mwenye fitness.
Mwenye fitness nzuri.
Tunamuona Ronaldo.
Of course, hata kina Saido alikuwa msimu uliopita, unaona fitness yake alikuwa anaweka benchi wachezaji wengi wenye umri tu mdogo.
Sahihi. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndiyo ambayo unasema imekuwa siri ya Fadlu. Na mara nyingi tunasema siku zote mwalimu bora sio aliyowakuta wanafunzi wakiwa magenius alafu wakawa wanapata A akajisifia.
Yes. Yes.
Mwalimu bora ni ambaye anakuta kuna matatizo yalikuwepo, kuna wengine wanapata F, wanapata D, kuna wengine afu anasema okay, wewe uwezo wako bwana sio kwenye science, uwezo wako labda ni kwenye art, hebu boresha hapa.
Yeah.
Alafu ile mtu kweli maendeleo yanapatikana.
Okay. Yanapatikana.
That's a good teacher. Ni mwalimu anayekuta unapata 10 kati ya 50, baadaye ana boost uwezo wako unapata 15, 20, 25.
Yes.
Hicho ndicho huwa nakisema, kwa maana Simba ilikuwa inalalamikiwa inaruhusu mabao kwa sababu ikikamatwa kwenye nyakati imepoteza mpira ilikuwa haikuonyeshi reaction, mwitikio wake wanafanya nini wakati wanatakiwa kuja kujifend.
Yeah. Okay.
Hiyo ndiyo sifa pekee ambayo umeiona, pamoja na mabao ambayo aliyotengeneza leo ambayo tunasema yalikuwa yanatokana, mojawapo ilikuwa la set piece, lakini nyingine unakumbuka ilikuwa ni bao la move ya haraka kwenda kwa Ateba.
Haraka. Yes.
Lakini unaona je, mashambulizi mangapi ya Azam yalikuta Simba ikiwa disorganized, ikiwa haijajipanga katika mstari wake?
Yes. Yep.
Ni machache sana.
Yes.
Kama ni machache, nasema kama ilikuwa Simba kuna baadhi ya games inaruhusu mashambulizi kuanzia 10 na kuendelea ya ile transition, kwa maana umepoteza mpira, labda leo hayafiki matano, ndio improvement yenyewe tunayoizungumza.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo eneo hilo nafikiri Fadlu amefanikiwa, lakini bado testi kubwa tutaendelea kuhitaji kuiona kwenye mechi ambazo utakutana na watu wameshindwa kukufungua kwa system, wanakuja kufungua kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ndani ya kiwanja, kama ambavyo unaweza kusema labda nguvu ya club kama Young Africans umeiona kwenye ngao, ambao unasema Simba nao walikuwa ndo bado wanajitafuta tafuta kuunda kikosi, lakini sasa hivi unaweza ukasema okay, labda tunaweza tukaona game nyingine ya dabi itakayokuwa bora, lakini kwa hizi timu zingine zitatakiwa kuwa na mileage kubwa sana kiwanjani kuweza kupunguza kiwango cha ubora ambacho unaona Simba wamekuwa nacho.
Kwa mchezaji mmoja mmoja. Sahihi. Yeah. Umeona.
Otherwise, kuhusiana na aina ya magoli ambayo yamepatikana kimaamuzi, kama goli la kwanza kuna nyakati nilipita sehemu kanaona bwana mjadala ilikuwaje, unaona kwa mujibu wa kamera ilivyoonyesha kama Ateba alikuwa katika usawa na Lusajo.
Lusajo.
Similarly, goli la pili ambalo unaona alikuwa Ngoma amefunga ile bao.
Ngoma ya
Wengi wana shout, inaonekana ilikuwa offside ile, wakati mpira unaruka kichwa kina Kibu unadondoka tayari Ngoma alikuwa kwenye offside. Swala la kimaamuzi hilo nafikiri ni issue ya kimaamuzi kuliongelea zaidi, lakini sisi tutasaidiwa na kamera tulichokiona kwamba of course inaonekana kama alishajenga kibanda muda mrefu, lakini pia unajiuliza wao pia kama Simba wamefanya kazi yao bora vipi kuzuia wasifungwe bao lolote.
Tunawachia wenyewe. Yes. Sahihi. Yeah. Yes. Yes.
Mchezo wa tatu mfululizo, clean sheet tatu.
Yeah.
Nafikiri issue sio clean sheet, issue ni unapunguzaje madhara mengi ambayo msimu uliopita yalikuwa yanakuwa ni yana marudio marudio.
Inawazi. Yes.
Yaani ilikuwa ni kuna kurudia kwa matukio ambayo ni yale yale ya kutokuwa na uwajibikaji bora ndani ya kiwanja.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana Katala.
Yes, ni Godlisten MURO huyu ambaye amemaliza kila kitu. Mengi ambayo mlikuwa mkijiuliza, siri ya Simba ipo wapi? Ubora wa Simba upo wapi? Je, ni nani ambaye ameibadilisha Simba? Mastermind ni yule yule Fadlu Davids, yeye ndiye ambaye amebadilisha vitu vingi sana. Lakini pia uzuri wa kocha bora ni kocha ambaye anakukuta unapata 10 ya 100 alafu anakusaidia mpaka unaenda 50 ya 100 kama vile ambavyo amefanya Fadlu. Tutaendelea pia kuangalia michezo mingine itakuwa vipi, lakini tulikuwa tukipewa nguvu na Mabati Quality. Hawa ni mabingwa wa kutengeneza mabati. Kama unataka kuwezeka nyumba yako, wasiliana nao Mabati Quality ili uweze kupata mabati yaliyo bora ambayo yanakaa kwa muda mrefu na wana ofa nyingi kweli kweli. Nyuma ya kamera ni Brian James.